Haya maisha tunayoyaishi ni mtihani. Kuna fitna mbalimbali katika maisha ya duniani. Nafsi yako inakulingania katika mabaya, nafsi yako inakulingania katika machafu. Pambana na nafsi yako, usiwe mtii katika nafsi yako kwenye kumkasirisha Allah azza wa jalla. Inawezekana ukatiwa utata katika dini, inawezekana ukatiwa utata katika miamala, na hii chimbuko lake ni elimu haba na ufahamu dhaifu. Tunaishi katika zama ambazo bendera ya da'wa imebebwa na watu ambao fiqhi zao ni ndogo, achilia mbali akili zao. Linalowajia akilini mwao ndilo wanalolitamka kabla ya kulipima kwenye mizani ya sheria. Allah ameelekeza vipi na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefundisha vipi? Ni wangapi katika vijana wa Kiislamu wameathirika, wanafanya mambo ya kijinga wakidhani kuwa ni dini, na dini iko mbali na yale ambayo wanayafanya. Na kila uchao porojo zinazidi kuongezeka, unyevunyevu unazidi kuingizwa katika akili za wanasunna. Leo unapishana na Muislamu mwenzako, la yusallim alaik, hakusalimii, na ukimsalimia haitikii salamu. Kwa nini? Wewe umepinda. Alhamdulillah, wewe umenyoka.